Ambao leo upepo watu wanasikiliza mziki nyingine, lakini miziki ya rumba ni mziki ambao umetukuza, ni miziki yenye heshima kubwa sana.
Mm.
Lakini upepo unavyo, miaka zinavyozidi kwenda, vijana wanaotoka sasa hivi au tuseme generation ya leo hii hawafocus sana miziki ya rumba, wana focus na international music.
Mm. Mm.
So sasa sisi kama wewe ni mwanamuziki, itabidi kidogo utumie akili kidogo, unapiga huko kidogo, unapiga huko kidogo, unapiga huko, unajaribu kuangalia sehemu gani itatiki. Sisi wasanii wa bendi hatuna ma award kubwa, ujue.
Mm. Ni kweli.
Utasikia manominated tu msanii mdogo tukaja leo iko MTV, iko BET, lakini upige tinde tinde mpenzi wangu si nini nakupe uingi kulia inakuwa kidogo natupa mitihani kidogo.
Ni kweli.
Unapoteza muda wanasema.
Kwa hiyo ndio maana ulikuwa ukishirikiana na wasanii hao.
Jose mecheka.
Umemgusa Josemani.
No, nachokisema
Nakuelewa.
Anakielewa eh.
anakijua, anajua muziki dunia inabadilika. Ndio maana kuna TV ya hivi, ndio maana kuna TV ne
Inabadilika, yes, yeah.
Mm.
of course lazima tuimbe rumba, lakini ukitaka kama una malengo wewe mwanamuziki usogee zaidi, basi itabidi pia wewe unajaribu, sio kwamba uame mazima, jaribu pia kufanya different music ambayo watu wanataka, kwa sababu vijana leo na masista dua leo hawafocus sana hiyo muziki yetu ya rumba.
Mm. Mm.
Ndio unaona Innoss'B anatoka leo tu iko BET, eti iko nominated kwenye BET.
Mm.
Kwa sababu gani? Kajaribu tu style fulani hivi. Lazima tujaribu pia, lengo letu pia tukuonekane kwenye red carpet za nje, sio tu labda unaona na Fally anakuwa nominated kwenye hizo award kwa sababu anajaribu kufanya na wale wanafanya muziki ya France kule kina Dadju. Kuna generation ambao wanafanya muziki international kule France, kidogo Fally anazigusa kule, inamweka kwenye ramani, lakini anatoa anarudi kwenye rumba, anapiga zile inamsogeza, lakini rumba inabaki kama nyumbani, lakini kusogeza kidogo.
Mm.
Ndio unaona leo nimeleta kazi pia, ndio maana Bella, mbona unaimba sana wasanii Bongo Flava, maana unabadilisha style? No, hiyo sio kubadilisha, au nimehama bazima. DJ Zilo atanipigaje nikimpigia tu zile?
Kitu ameshakaribia.
Nitakaje kwenye playlist? Naona tu madogo nakaa kwenye playlist. Mimi nakaaje kwenye playlist? Kwa sababu ukileta zile ukae kwenye playlist, afu sisi wasanii wa bendi hapa Tanzania hatuna vipindi, unajua.
Mm.
Hatuna ma DJ ambao wanakaa kwenye playlist. Sasa unaweza katoa nyimbo kwa rumba ni kali, lakini unashangaa na leo muziki haiendi kama zamani, kama kazi nzuri ndio naenda.
Kwa ajili yenu.
No, unaweza kaimba kazi bonge la ngoma, lakini lazima ukae kwenye playlist. Lakini unakaaje kwenye playlist kama unapiga different style ambayo haiendani na playlist ya DJ?
Mm. Mm.
Yeah, ndio maana kidogo nakuwa nagusa vijana wangu kidogo wa Bongo Flava madogo nakuja tunapiga nao kazi, manguli tunapiga nao mradi.
Mm. Wale waliopiga nao waliwataja hapo, wametaja nani na nani?
Na kuna artist moja wapya wa Kongo anaitwa Gas Fabulous.
Mm. Okay.
Wale wa Kongo, lakini kidogo inapigwa huko.
Sasa ndo nataka kujua kwenye hiyo wale ambao ulishirikiana nao imekutoa?
No, kunitoa maana yake ni nani?
Yaani imekusogeza sehemu fulani sasa.
No, huwezi kusema kwamba ujaribu wa kwanza ikusogeze kama unavyotaka.
Imekusogeza kwenye hicho unachokiweza? Mm.
Lazima uendelee. Hii ni safari ndefu.
Ni safari ndefu.
Ikienda inaweza kaenda kidogo, lakini wewe unaongeza tu bidii.
Mm.
Inaweza kaenda pia ya kwanza ikaenda sana. No, lakini at least kwamba kule nimeingia kwenye ma playlist zao kidogo, nasikiliza nani huu ngoma.
Mm. Usipotee kabisa unamaanisha. Leo nimekuelewa sana Bella unachokisema.
Okay.
Ina maana hapa sasa mi naona kazi mbili kwako. Naona kazi ambayo utaimba kwa mapenzi ambayo ndio uko kwenye rumba, ndio kwenye mapenzi nako, lakini hauoni kama unatokea kwenye playlist za bongo.
Ndio. Yeah.
Alafu unaziona kazi ambazo unafanya ili mradi usipotee, uwepo kwenye playlist. Kwa hiyo kuna mapenzi na kuna
Yeah. Mapenzi yangu kabisa kabisa rumba kwenye muziki mzuri.
rumba ambao haikutoi sasa.
Ambao leo hii vijana wa focus sana rumba.
Hawa focus sawa.
Wana focus ataka tu beat tu kidogo tu tum tum ta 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 tum tum, mtu anadandia dandia vivezi vya kuna nini nani, vitu vimeenda yani.
Sasa kwa nini usihame kwenye mapenzi ukaja kabisa huku?
No, siwezi kuhama kabisa. Okay, in general mimi naweza kusema mimi ni mwanamuziki, natakia nipige muziki aina yote.
Mm. Okay.
Ikija taarabu kama iko na trend napiga.
Unaenda nayo.
Ikija singeli ni chemba na sunura singeli nitaimba.
Mm, mm.
Lakini nikisema leo hii mimi kweli kuanza kufanya muziki different na rumba ndio pia imeniongezea kwanza mashabiki wengi sana. Mtu hawezi kuelewa.
Mm.
Generation kizazi kipya wengi wananifuatilia kwa sababu ni shemba na kina Ali, kina Ommy Dimpoz.
Mm, mm, mm.
Mtu anaweza kaizara kumbe ajue mimi nimetengenezea sana.
Na huko ndiko ambapo umeenda sana Christian Bella.
Kule ndio imenipeleka sana.
Kwa sababu tukisema hapa uongo mjako, tukisema hapa hebu tuangalie kazi za Christian Bella za rumba, alafu tuangalie kazi za Christian Bella ambazo amefanya na hiyo new generation. Tutakuona zaidi kwenye hizi.
New generation.
Ndo vijana wanazopenda.
Tumepiga na mvisha pete nikavute Y na FA, ile ngoma hatari.
Te
Ehe.
Sasa
Sawa. Nyingine ngoja taja kama tatu. Nyingine ukaipiga
okay, tulia, okay, kuna nani? Kuna New Generation.
kwenye New Generation.
Tuna oh yeah, nani kama mama,
nashindwa.
Mama ambayo hiyo ndo balaa
heshima kwa mama, Ommy Dimpoz.
Ambayo inaishi miaka yote hiyo hata ukiondoka.
kabisa. Ehe, naishi ehe.
Ukimwona kapendeza na
Na Alikiba.
Na Alikiba ehe.
Alikiba na wewe na Rosary
Na Rosary
Mm.
Only You.
zote zimeenda hizo zote.
Mm.
Nimepiga na nani nyingine? Nimepiga na YNFA.
Mm.
UNFA nyingine.
Nimefanya chorus ya Fid Q.
Mm.
Umeona unavyotembea huko? Umeona huko unavyotembea? Yaani hata kusikilizika
Nimeimba na Lina, tumefanya na Lina kipindi.
zinasikilizika na mtu anazikumbuka.
Mm, mm.
Hii inatoa ishara kuwa unajua unawezekana.
Asijasema Jose Mara afanye hivyo lakini.
Anafanya vizuri. Inawezekana, umesikia? Umesikia Bella? Inawezekana moyo unataka, unatamani sana rumba. Lakini biashara hakuna kule. Kwa sababu huku ukija biashara ipo, viewership unapata, una retort kwenye masikio ya watu.
Kusema kweli sasa hivi hamna biashara wewe.
Wenzetu wametuzidi kitu kimoja, wanafanya maamuzi.
Mm. Sawa sawa.
Sisi wasanii wetu wa Afrika wachache kufanya maamuzi. Na inawakosti kuto kufanya maamuzi.
Kwa hiyo unataka unaniambiaje?
No, lazima ufanye maamuzi.
Hama sana na rumba. Naiona na garamia hapa pia ulifanya na Alikiba.
Nagara kuna nagaramia pia, yeah.
Kwa sababu wenzenu waliofanya maamuzi, unajua kwa nini wa Nigeria wametupiga bao? Nigeria waliamua kufanya maamuzi katika muziki wao.
Eh.
Walichagua njia mlongo, njia yetu ni hii hapa. Leo angalia wanavyoingia kwenye mabiti. Wanajaza Marekani.
Lakini kwenye rumba tupe kama tatu.
Kwenye rumba tuna ngoma ya kwanza ya Kopi Mapenzi, tuna
Mm.
Wimbo wa taifa.
Msaliti, tuna Safari Sio Kifo, ili kipindi cha analog bado tuingia kwenye mitandao, lakini zilikuwa zina hit bila hata mitandao,
Okay. Okay. Mm.
Ni kweli.
unajua.
Okay.
Ilikuwa enzi zetu, enzi ile ilikuwa enzi. Lakini sasa inakuwa sisi wasanii ambao tulihit kwenye analog, sasa kuhit kwenye digital ndio ilikuwa mshida, ndio ilikuwa hata mimi nihame.
Ndo shida.
Na mtu aliniambia mimi nibadilishe ni marehemu Ruge
Okay.
Ruge.
Mutahaba.
Mm.
Ndio anambia Bella, dunia imebadilika, badilika.
Mm. Mm.
Umeelewa? Mtu hawezi kusema mbona sasa naimba Bongo Flava, oh haiendi sana, zingine haziendi sana, hawajui. Mimi huwa naenda sana nje.
Mm.
Naenda sana na vimeo vyangu vya Marekani huko na huko. Nakutana kuna watu ambao wanafuatilia Bongo Flava, yani ukijiangalia wasanii wa bendi unakuta kabisa hakuulizi chochote kuhusu mambo ya bendi. Kwa hiyo kidogo inakuwa inaniumiza, nasema ina maana kwamba yani watu wanasahau kabisa huu muziki hivyo hivyo.
Mm.
Sio hapo tu Tanzania, hata Kongo.
Mm.
Hata Kongo ni muziki ya rumba haifanyi tena vizuri kama zamani. Kuna hii generation ya mitoka mpya wanafanya huu muziki ni kama Bongo Flava. Hao ndo masista Duma brother men wanasikiliza kwenye maclub. Ukipiga rumba baki tu nyimbo zetu za nyumbani za heshima, lakini utoki nje ya nchi. Kuna msanii mmoja anaitwa Heritier.
Mm.
Jose Mara mjua. Ana hit sana Tanzania, ana nani Kongo, lakini atoki nje kwa sababu anapiga tu zile rumba.
Da.
Anapiga tu rumba. Ana hit lakini kila tukiongea ngoma zangu kule imefika. Naambia hamna mtu anayekujua huko, anashangaa.
Mm.
Nikamwambia anashangaa. Sasa kuna madogo
Sawa, sasa leo umekuja na kazi mpya. Hii sasa iko upande gani? Rumba ama huku kwenye new generation?
Okay, nimefanya msanii mpya Saraphina upo Nyonyo.
Kisu hicho, kisu hicho.
Eh.
Ni wimbo naweza kusema ni zouk, lakini iko kwenye generation, ni muziki ya leo, ya kileo.
Okay. Mm.
Yeah, inaitwa Natamani. Kwa mashabiki wangu walisubiri sana, kuna yani ni zouk rumba moja amazing ambao wataenjoy.
Natamani.
Baada ya kuitambulisha hapa wataenda kuangalia kwenye YouTube video, kila tutaachia baada ya kuitambulisha hapa.
Mm.
Umebembeleza mapenzi umau?
Nimebembeleza.
Na ndio nicho nataka kuuliza, humu umebembeleza mapenzi au humu usaliti upo, kuna kitu gani humu?
Oko humo ndani ni mtu ambaye kuna mahusiano kwa muda mrefu, lakini yeye anataka ndoa.
Mm.
Lakini mimi bado nikwambia tusubiri kwanza kidogo. Sijakuwa tayari bado ya kufanya harusi.
Okay.
Yeye anataka ndoa. Ana kama tumeshakaa sana, mbona tumekaa muda mrefu, anadai ndoa sasa hivi.
Mm. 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 Mm.
Ndio mimi nilikuwa jaribu kumueleza kwamba tulia kidogo.
Asubiri.
Yeah.
Ah, nishaelewa.
Exactly.
Juzi hapa kwenye harusi ya Nandy na Billnass kama mliona, kumetembea sana vimessage Jose Mara. Ah, watu wanasema baby, unaona Nandy na Billnass walipofika?
Walipofika.
Umeona zile message?
Au sisi tupo bado.
Nimeona zile.
Jamani, huyo
Mjaki, wewe si tayari?
Abi zamani sana, mwaka wa 10 huu.
kashawa zamani. Unaambiwa, umesikia, unaambiwa kwamba nizalie ndio nitakuoa.
Itakuwa.
Baby, unaona mfano huo?
Tusubiri mpaka nizae.
Umeziona zile message zimetembea sana.
Nimeziona zile.
Vimeme vimetembea.
Na sana sana kukitokea harusi kama hivyo za watu maarufu, watu ndo wanakumbushana.